Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mpenzi mtazamaji wangu wa YouTube hii na mpenzi mtazamaji wangu wa Saa ya Nuru ya Wokovu, nikukaribishe tena kwa siku ya leo tena ambayo Bwana ametupa nafasi ya kukaa mezani pake ili tuweze kuketi na kujifunza katika darasa kwa njia ya somo ambalo tulianza kukuletea katika kipindi cha kwanza. Siku ya leo ni kipindi cha pili ambacho ninakwenda kukuletea kwa siku ya leo. Ikumbuke kuwa tumekuwa na somo ambalo tumelianza katika kipindi kilichopita linalosema zijue njia ambazo Mungu anazungumza na watu wake. Zijue njia anazozungumza Mungu au zijue njia ambazo Mungu anazitumia kusema na watu wake au kuzungumza na watu wake. Katika kipindi kilichopita tulikuwa na utangulizi ambao tukazungumza namna Mungu anavyoweza akasema kwa njia ya aina mbili, kwa njia ya watu wake na kwa njia ya watoto wake. Lakini kabla sijaingia kuanza kukufundisha, naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ni muda wa pekee tuko mezani pako. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu katikati ya maisha yetu, wewe unayetufundisha na kutuelekeza njia inayotupasa kuiendea kwayo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na waleta watumishi wako wote wanaokwenda kusikiliza na kujifunza somo hili, wanaosikiliza kwa njia ya YouTube na wanaosikiliza kwa njia ya wazi hivi katikati ya ibada hii. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba uwatakase, fungua mioyo yao na akili zao, ondoa lile giza katikati yao, e Bwana, ondoa masimango katikati yao, e Bwana, ondoa vikwazo vilivyoko ndani yao. Kama yako maumivu, ziko tabu, ziko shida wanazopitia kupitia somo hili, Mungu ninaomba sema na watu wako ili wafunguke, wajue ni mahali gani wanapotea na ni mahali gani wamekwama. Kwa damu ya Yesu Kristo, takasa akili zao, takasa mioyo yao, takasa nia zao, takasa fahamu zao, wapate kukuelewa na kukujua Mungu wa kweli ambao peke yako unatosha katikati ya watu wako. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaondoa lile giza lililo katikati ya watu, ninaondoa vile vizuizi vinavyowazuia watu wasipate kujua neno lako na kutembea katika neno lako. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila kamba walizofungiwa na kila giza walioliweka na kila blanketi walizowekwa kwenye nyuso zao na kwenye macho yao ili wasipate kuona kusudi lako, ninaondoa hizo blanketi kwa moto wa damu ya Yesu. Wafungue watu wako, e Bwana, katika jina la Yesu. Namleta msikilizaji wangu huyu anayekusikiliza Bwana Yesu kwa njia ya YouTube, ninamleta kwako. Kama iko shida katikati ya nyumba yake, kupitia somo hili na kipindi hiki cha pili apate kufunguka katika jina la Yesu. Na ialika madhabahu yako ya kimbingu sasa iachilie nguvu kwa msikilizaji wangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, watakase. Na katika jina la Yesu ninaita madhabahu yako ya kimbingu iseme na watu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Kila anayenisikiliza sema amen. Amen. Sema amen katika jina la Yesu. Amen. Sema amen katika jina la Yesu. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika kipindi kilichopita tulianza kwa utangulizi juu ya somo letu linalosema zijue njia anazozitumia Mungu kusema na watu wake.
Nikasema Mungu ana nafasi ya kusema na watu wake kama vile baba na mama wanavyosema na watoto wake. Katika utangulizi wa lile somo nikasema Mungu ana sifa ya kuitwa baba, na kama vile baba anavyoweza kusema na watoto wake, na ndivyo Mungu ana nafasi ya kusema na watu waliowaumba kwa mfano wake, kwa sura yake, na ndani yake akajizalia na kujipatia watoto wale ambao wanalikiri jina la Yesu na kumwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wanatembea katika njia ya Bwana. Maana kuna watu wengi wanajua kabisa wao ni Wakristo na wanajua wameokoka na wanajua wana Mungu ndani yao, lakini maisha yao hawatembei katika kusudi la Bwana. Ili mtu awe na sifa ya kuwa mtoto wa Mungu ni yule anayesikia sauti ya Bwana, ni yule anayesikia sauti ya Mungu, ni yule aliyemkubali Yesu na akatembea katika njia ambazo Yesu anahitaji. Huyo ndio mtoto wa Mungu. Kwa hiyo nikasema wazi kwamba Mungu anaweza akasema na watu kama watu wake, na Mungu anaweza akasema na watu kama watoto wake. Sasa nikawa nimeleta tahadhari kwamba kila mtu, na wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza sasa, inawezekana kabisa unajua wewe ni mtoto wa Mungu, lakini namna ya maisha yako yanakataa kwamba wewe sio mtoto wa Mungu. Maana Yesu anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu kwa kuwa mnatii yale ambayo ninawaamuru. Yale niliyoyasikia kwa babangu nikawaletea ninyi, mkayasikia, mkaelewa kila kitu, mmefanyika rafiki zangu na watoto wangu. Na tukaangalia katika kitabu kile cha Injili ya Yohana kinachosema hapo mwanzo Mungu alikuwa hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na yule neno alikuwa Mungu. Lakini kuna mistari pale chini inayozungumza wazi, inasema alikuja kwao, walio wake hawakumpokea. Wale wote waliompokea walipata uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Sasa hawa waliofanyika kuwa watoto wa Mungu ndio wale wanaosema Mungu anaweza kasema na watoto wake, lakini Mungu anaweza kasema na watu wake. Kwa ni lazima sasa hawa watoto wa Mungu wanajulikana kwa namna ya maisha wanavyoishi. Nikasema haina haja ya kuhangaika kwamba mtoto wa Mungu na mtoto wa Yesu ni watu wa namna gani, au mtoto wa Mungu na mtu wa Mungu ni watu wa namna gani. Yale maisha yako, namna unavyosema, namna unavyoishi, namna unavyokula, namna unavyozungumza na watu. Nikasema hata kusema kwako tu, lugha yako tu ina nafasi ya kutambulisha wewe ni mtoto wa Mungu. Nikasema hata kuvaa tu kuna kutambulisha wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo watoto wa Mungu na wana wa Mungu ni wale ambao wanaliamini jina la Yesu na wanatembea katika njia ya Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Basi kwa siku ya leo natamani tuende kipengele cha pili. Na katika kipindi hiki cha pili ninakwenda kuleta njia moja ambayo Mungu anazungumza na watu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Anazungumza na watu wake, anazungumza na watoto wake kwa njia hii moja. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Lakini katika utangulizi nilizungumza kwamba Mungu ana njia kuu ambazo njia zote zile anazosema na watu wake zinajikita kwayo. Hiyo ni njia ya neno lake, kwamba ili tujue mtu amesema na Mungu, kila anachokisema tunakipima kwenye neno lake. Mizani ya kupima kila mtu alichosema na Mungu au kila alichokiona na akasema nimepata kwa Bwana, tunaangalia mizani kwenye neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ni kama ndo mfuniko wa sauti zote na mazungumzo na njia zote anazotumia Mungu kuzungumza na watu wake. Kwa kila njia ambayo tutaizungumza, mwafaka wake utapatikana kwamba je, neno la Mungu linasemaje katika hiyo njia? Je, hiyo njia ambayo tunaizungumza, je, Mungu anaitambua? Je, neno la Mungu linasema nini juu ya hiyo njia? Na tukikuta hiyo njia inadhibitika kwa njia ya neno la Mungu, tunajua kabisa hii njia Mungu anasema na watu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu nisikie sauti za waliookoka. Haleluya. Njia tutakayoanza nayo leo ni njia ya ndoto na maono. Sema njia ya ndoto na maono.
Njia ya ndoto na maono.
Sema njia ya ndoto na maono.
Njia ya ndoto na maono.
Mtazamaji na msikilizaji wangu, naomba unisikilize. Watu wengi huwa wanasema Mungu hajawahi sema na mimi.
Watu wengi hata wakisikia mtu anasema Mungu amesema na mimi hapa, huwa wanasema Mungu anasemeje na watu? Kumbe Mungu anazungumza na yeye kila siku, alafu yeye hajawahi jua kama Mungu anasemaga. Na iko hatari kupuuza mazungumzo yako na Mungu. Na watu wengi wamepotea kwa sababu wanapuuza mazungumzo yao na Mungu. Maana Mungu anawajia kila wakati anataka kusema nao, lakini wao wanapuuzia. Sasa njia hii ya ndoto ni njia nyepesi sana. Na watu wengi wanasema na Mungu, na Mungu anazungumza na watu kwa njia hii. Lakini nataka nikwambie msikilizaji wangu, utambue kila njia anayoitumia Mungu kusema na watu wake, ujue hata adui pia anaweza akasema na watu wake. Anaweza akatumia njia hiyo kuwapotosha watu wa Mungu. Narudia, nisikilize. Ujue kila njia anayotamani Mungu kuzungumza na watu wake, au njia anayoitumia Mungu kuzungumza na watu wake, hata adui shetani anaweza akazungumza na watu akatumia njia hiyo hiyo akasema na watu. Hata hii njia tunayotaka kuzungumza nayo, ni tunayotaka kujifunza siku ya leo, kwamba Mungu anasema na watu kwa njia ya ndoto. Bado kuna njia hiyo hiyo adui anaweza akatumia. Na ndio maana watu wanabaki wako hewani, wanashindwa kuelewa lipi ni la Mungu na lipi sio la Mungu. Lakini neno la Mungu linabaki pale. Walio wake wanaijua sauti ya mchungaji. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Walio wake wanaijua, kondoo wanaijua sauti ya mchungaji, kwamba hii sio ya baba yetu na hii sauti ni ya baba yetu. Kama vile ambavyo baba hata kikohoa ndani, watoto wanatambua hicho kikohozi ni cha baba. Hata namna ya kubisha tu kwenye mlango, wanajua anayebisha huyu ni baba. Kwa sababu kila baba ana alama za kutosha kwa watoto wake. Hata Mungu anapokuja kwa watoto wake ana alama za kutosha. Sasa shida ambayo ipo kwa watu wengi, kwa nini wanahama? Watu wengi wanaongea na Mungu, wanazungumza na Mungu, lakini hawajuagi ni Mungu amesema. Kwa nini? Hawajamjua. Japo wanaimba, japo wanahubiri, japo wanafanya kila namna. Wengine wana vyeo mpaka kanisani, wengine wamepewa hata vyeo vya kuongoza watu kanisani, lakini kamwe hawajaijua sauti ya mchungaji. Na ndio maana maisha yao tu na namna wanavyoishi ni watu wenye chuki, wenye vijembe. Kazi yao ni kufarakana na kufarakanisha kanisa. Kwa nini? Hawajaijua sauti ya mchungaji, hawajaijua sauti ya baba aliyewaita. Sasa nakutahadharisha leo, unaposikiliza kipindi hiki na somo hili, hebu angalia ni kwa kiwango gani unasema na babako. Je, unasema na Mungu au husemi na Mungu? Hebu tuangalie neno la Mungu linasema nini juu ya kipengele hiki cha ndoto. Naomba fungua nami kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 33. Kitabu cha Ayubu sura ya 33. Tuanzie ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapo mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia kiburi, na kumfichia mtu kiburi. Mstari wa 18 anasema yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Mungu hunena na watu mara moja, naam mara mbili. Naomba unisikilize. Biblia inaposema Mungu hunena na watu mara moja, maana yake Mungu ana tabia ya kusema na mtu, alafu inasema naam mara ya pili, japo yule mtu hawezi kujali. Alafu anasema huyu mtu Mungu anasema naye kwa njia ipi? Anasema na mtu Kwa njia ya ndoto na kwa njia ya maono, hasa wakati watu wakiwa wamelala usingizi, tena ule usingizi mzito kitandani. Wewe angalia, wewe kila siku unaota ndoto, lakini ukiamka wala hujali na unapuuzia, unajua ni kitu cha kawaida. Watu wengi wanakutana na ndoto za hizi ndoto bwana zinanitishatisha, sijui nini na nini, sijui na nini. Nataka nikwambie msikilizaji wangu, kuna watu wamepata shida na wamepata mateso, lakini Mungu alishawaonya toka mwanzo. Tabia ya kupuuzia ndoto na tabia ya kudharau ndoto, ndio hii Biblia inasema Mungu husema na watu mara moja, naam mara ya pili, japo watu wale anaosema nao hawajali wala hawazingatii. Hebu nikuulize, hata ndoto uliyoota leo, msikilizaji wangu, angalia, umeelewa ina maana hiyo? Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi wanakutana na vitu vingi kwenye ndoto na wanapuuzia, wanajua ni ndoto tu, kwa sababu ni kweli. Biblia inazungumza wazi kwamba ukisoma katika kitabu cha nadhani cha Mhubiri, inazungumza wazi kwamba kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kweli kuna ndoto zingine mtu anaweza karudia zikamrudia, ni kwa sababu ya shughuli nyingi, lakini wewe angalia, unakuta ndoto unayoikuta ulioiota, wengine unaota unakimbizwa na mbwa, lakini hujawahi shtuka. Wengine unaota unapanda milima unaporomoka, lakini hujawahi shtuka. Wengine unaota mto mkubwa, wenzio wamevuka, alafu wewe uko ng'ambo hujavuka, wala hujawahi shtuka. Wengine unaona kabisa unavuka kwenye mto, umeanza ghafla, unapofika katikati wenzio wamevuka, wewe unahangaika kwenye mto na unaona maji yanazidi kuja, hujawahi shtuka. Unaona ni ndoto tu, unaamka ni ndoto tu, unaamka ni ndoto tu. Nataka nikwambie kuna watu wameota wako msibani, lakini alipoamka akaona ni ndoto, anakemea kidogo tu, kwa jina la Yesu ndoto kwisha. Kumbe Yesu anataka kumuonyesha vita iliyoko mbele yake na mauti ambayo iko kwenye familia. Alafu nashangaa yule mtu anasema angalia hizi ndoto mwe, niliota kabisa tutakuwa na msiba nyumbani, kweli umetokea. Mimi ndoto zangu za ajabu, ndoto zangu mbaya kweli. Kumbe Mungu, sikiliza nikwambie, Mungu alipokuwa anasema na wewe kwa njia ile ndoto, aidha kuna mambo mawili. Sikiliza, kila ndoto anayosema Mungu na watu, yaani kila ndoto unayoota ambayo ni Mungu ameiachilia kwako, ina mambo mawili utayasikia hapa. Kila ndoto unayoiota, haijalishi umeipuzia, haijalishi hujasikia, haijalishi umedharau, kama Biblia inavyosema, Mungu anasema na watu mara ya kwanza, anasema na watu mara ya pili. Hii mara ya pili maana yake Mungu ana tabia ya kujirudia mara, maana yake ni marudio rudio. Mungu ana tabia ya kujirudia rudia. Mungu sio mwanadamu hata wakati watu tamaa. Wanadamu wanaweza kukatia tamaa, Mungu hajawahi kata tamaa na mtu, maana alihangaika kukufanya uwe hivyo. Na ndio maana kila mtu ana sura ya kwake, na ndio maana kila mtu ana namna ya kwake. Hata kama mngezaliwa mapacha, mfanane kwa sura, mfanane kwa sauti, lakini kuna mahali mtapishana miili, mwingine atakuwa mnene, mwingine atakuwa mwembamba. Kwa nini? Ili kuonyesha nguvu ya uumbaji wa Mungu. Sema amen katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa nisikilize msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Kila ndoto inayopita kwako, uwe umeidharau, uwe umeifanyia kazi, ndoto yoyote Mungu anayoiruhusu kwenye watu wake ina mambo mawili. Nataka uelewe, tutakapokuwa tunajifunza huu unafahamu. Angalia ule mstari wa
Keep you,
14, ule wa 15.
turn his face toward you and give
Anasema hivi. Anasema hivi. Katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu, katika usingizi kitandani. Angalia mstari sasa wa 16. Anasema ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Anayatia muhuri mafundisho yetu. Yasikilize mstari wa 17 anasema, ili amuondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu kiburi. Akishamfichia mtu kiburi, anasema yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake Usiangamie kwa upanga. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Angalia, ili mtu anapokuja, Biblia inasema Mungu anapokuja kusema na mtu kwa njia ya ndoto, jambo la kwanza Mungu anayaondoa makusudi ya mtu. Na ndio maana ndoto, sikiliza, ndoto ni mfululizo wa picha. Nisikilize vizuri hapo. Ndoto ni mfululizo wa picha na mawazo na hisia zinazokuja wakati mtu amelala, na hizo zinakuja pasipo hiari ya mtu, kwamba mtu hawezi kupanga. Mtu hawezi kupanga kwamba mimi leo nataka niote ndoto hii. Sikiliza, ndoto ni mfululizo wa picha. Hiyo picha inakuja kwa njia ya hisia na inakuja wakati mtu amelala. Tena Biblia inasema usingizi mzito, na hakuna mtu anayeweza kachagua namna ya kupanga ndoto. Sasa sikiliza, Mungu anajua kabisa mchana yote ukiwa katika hali yako ya kawaida una kiburi. Akitaka kusema na wewe unasema mimi niko busy. Unaangalia shughuli zako, unaangalia kazi zako, unaangalia mipango yako, unaangalia ratiba zako. Yaani Mungu kila anapojaribu kutaka kusema na wewe, wewe umejaza shughuli zako, hauna muda na nafasi. Yeye ni Mungu, huwezi kushindana naye. Ana wakati ambapo atakubana. Angalia, Mungu anakujaje kuzungumza na watu. Kila mtu anapoingia katika hali ya usingizi. Usingizi ni mazingira ambayo tunakuwa katika hali ya kufa. Ni kama nusu kufa. Kifo ni jambo ambalo mtu anatoweka, hawezi kujiamulia chochote. Angalia, ukiwa kwenye usingizi huwezi kuamua kupanga unachotaka kukifanya. Sasa kuna wakati ambao ni nafasi ya Mungu, na hata unapotaka kulala huwezi kusema mimi nalala, sinzia. No, unaweza unakuta umekaa tu ghafla, unaona nguvu zako za uwezo wako kujitambua zinaondoka. Kwa nini? Nafasi ya Mungu. Kwa nini Mungu anaitwa ni Mungu? Mungu hawapingiki. Unaweza ukafanya chochote, akaamua ulale hata kwenye gari. Hujawahi ona watu wako kanisani wanalala? Hujawahi ona watu wako kwenye uchaguzi wanalala? Hujawahi ona watu wako kutazama mpira, yuko uwanjani wenzake wanashangilia, yeye kwenye kiti analala. Kwa nini? Usingizi sio mamlaka ya mtu, ni nguvu ya Mungu ambayo ameiweka kuwadhibiti watu wenye kiburi. Hata mtu awe na kiburi kiasi gani, Mungu akiachilia usingizi utalala. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Kwa lugha nyepesi tunasema hivi, usingizi ni madhabahu ambayo Mungu anachukua mamlaka juu ya uwezo wa mtu aliyefanya kiburi cha kutokutaka kumsikia, anamdhibiti kwa njia ya usingizi. Na Mungu akiachilia usingizi, huna mamlaka ya kusema juu yako. Na ndio maana lugha anayokuja kusema na wewe Mungu ukiwa usingizini, huwezi kupanga. Oh, haleluya. Amen. Jamani, haleluya. Amen. Jamani, haleluya. Amen. Jamani, haleluya. Amen. Kwa ndoto huwezi kuwa na hiari ya ndoto ya kuiota. Sasa sikiliza. Sasa kwenye ndoto kule ambako wewe huna hiari ya kusema, huna hiari ya kupanga vitu vyako, Mungu anaamua kukusemesha anachotaka yeye. Angalia, anasema anapoleta ndoto, cha kwanza Mungu anayadhibiti mawazo yako. Angalia mstari wa 16, anasema hivi, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Yaani angalia, yale masikio ya kawaida umekataa kumsikiliza Mungu. Ukiwa kwenye usingizi anayafungua masikio mengine, anasikia na macho mengine. Na ndio maana mtu anaweza kawa kwenye ndoto amesinzia katika hali ya kawaida ya physical hii, amesinzia haoni, lakini akiwa kwenye ndoto anaona anatembea, anaona yuko kwenye bahari na anasikia kinachosema. Sasa angalia, Biblia inasema Mungu anapokuja kusema na watu, anaikamata ile akili yako, anakutandika usingizi, anaruhusu madhabahu ya kwake. Akiruhusu madhabahu ya kwake ya kusema na wewe, anafungua masikio yako, alafu anayatia mafundisho muhuri. Yale mafundisho anayosikia kwako ndio ile lugha anayoanza kusema na wewe. Alafu anapotaka kusema na wewe, angalia mstari wa 17, anasema Yake. Yaani yale mawazo uliyoyazoea, ile misimamo uliyoisimamia, Mungu anaiondoa kwanza. Alafu akiondoa yale makusudi yake, anasema na kumfichia mtu kiburi. Sikiliza. Kwa nini Mungu anaamua kuficha kiburi wakati ukiwa kwenye ndoto? Kiburi ndio kilichokufanya usiende kanisani. Kiburi ndio kilichokufanya umdharau mchungaji wako. Kiburi ndio kilichokufanya uwadharau wenzio darasani. Kiburi ndio kilichokufanya wewe unajisikia kama ni wewe. Unajua kuna watu wanajisikiaga hata kama hawana kitu. Mtu mwenye kiburi hata kama hana kitu. Wewe hujawahi ona kuna kabila moja, mtu anapanga nyumba, amepanga kwa mtu, nyumba sio ya kwake. Akiona mwenye nyumba kachinja kuku, na yeye anasema ase, na anayejivuna na vikuku, na yeye anaenda kununua kuku anachinja. Angalia, nyumba ya mtu wala sio kwake, lakini kwa sababu maisha yake ni ya kiburi na hakubali kushindwa, anaona mwenye nyumba ameenda kuchinja kuku na yeye anaenda kuchinja kuku, ase, yenda ajivunage tu. Sasa angalia, kiburi kinawanyima watu kusikia sauti ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Angalia, na ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu wapinga wenye kiburi. Sema Mungu wapinga wenye kiburi.
Mungu wapinga wenye kiburi.
Sema Mungu wapinga wenye kiburi.
Mungu wapinga wenye kiburi.
Sasa angalia, ili Mungu aweze kusema na wewe, Biblia inasema cha kwanza anayeondoa yale makusudi yako ya moyo, vile ulivyokuwa na vipangilio kuvifanya, ukiingia kwenye usingizi akitaka kusema na wewe, ananyamazisha yale makusudi yako, alafu kile kiburi ulicho nacho siku zote Mungu anakificha, kwa sababu akikiachilia hawezi kusema na wewe. Sema amen.
Amen.
Watu wa Mungu sema amen.
Amen.
Watu wa Mungu sema amen.
Amen.
Angalia, nataka nikwambie, unapokuwa na kiburi Mungu hawezi kusema na watu wenye kiburi. Ukiwa kwenye usingizi, ili Mungu aruhusu madhabahu yake ifanye kazi, Biblia inasema kwanza anakuondolea yale makusudi yako, yaani ile nguvu unayojivunia, ule uwezo unaojivunia, anaupiga chini kwanza. Alafu akiupiga chini, ili apate kibali cha kusema na wewe, anakificha kiburi chako, kwa sababu kiburi kikionekana, Mungu hawezi kusema na wewe. Na watu wengi wako kanisani wana kiburi. Usione watu hawafanikiwi wala waendelee, sababu tu ni kiburi. Yaani mtu tu akipewa uzee wa kanisa shida, anaona mchungaji yuko chini yake. Mtu akisha kuwa mwenyekiti tu wa mtaa ni shida. Wewe hujawahi ona mtu alikuwa mwaminifu kweli kanisani, alikuwa anaimba na kwaya, alikuwa anahubiri na kuhubiri, alikuwa na uwezo wa kushuhudia na kushuhudia, lakini alipopata kacheo tu ka wenyekiti tu wa kijiji, akaanza kuoa mitara, anachukua wanawake, akaanza kuchukua tu binti tu watu. Shida tu. Kale kacheo tu kanamwinulia kiburi. Kiburi, mtu yeyote aliye na kiburi Mungu anampinga. Angalia umepingwa kwa mangapi? Mimi nataka nikwambie msikilizaji wangu, hicho kiburi na majivuno ulio nayo hayo, Mungu amekupa kagari tu kanisani kwa heri, huwezi kwenda. Ulikuwa unauza maandazi, unahangaika, Mungu naomba msaada, nisaidie. Umepata kaduka, tumeanza kuuza kwaya, umeacha. Wakikuuliza nini? Ah, mimi niko bize wapendwa, sijui nini na nini. Nyie niambieni kila kitu. Kama kunahitaji michango na mimi niambie tu. Ni nani ambaye sema anahitaji michango yako? Sikiliza, Mungu anautaka moyo wako, hataki hiyo michango yako. Michango itamuonga Mungu. Mungu hajawahi shindwa. Kiburi. Hebu sema kiburi.
Kiburi.
Angalia huu mstari unaongea vizuri kabisa kwamba Mungu anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi kubwa sana anapotaka kusema na watu kwa njia ya ndoto. Anasema hivi, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia kiburi. Watu wote wenye kiburi Mungu hawezi kuwatazama. Kazi yake Mungu ni kuwapinga. Na ndio maana mwingine aseme na wewe lazima shushe kiburi chako. Na ukitaka utembee na nguvu ya Mungu, acha kiburi, dada, acha kiburi.
Watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hebu kila unayenisikiliza, jifunze kuondoa kiburi. Kwa nini watu wengi Mungu anashindwa kuzungumza nao hata mchana? Utaona tutakapoanza kuzungumza kipengele cha maono. Mara nyingi watu Mungu ameshindwa kuzungumza nao kwa njia ya maono kwa sababu ya kiburi tu. Hawataki kumsikiliza Mungu. Mwingine kujenga nyumba tu ameona amefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie msikilizaji wangu, chochote ulicho nacho unachojivunia utakiacha. Iwe nyumba utaacha, iwe gari nzuri utaacha, awe mke mzuri utaacha, kiwe cheo kizuri utakiacha. Yuko mwanaume mmoja ambaye yeye ukikaa ndani yake vitu vyote vinakuwa sawa. Naomba nisikilize, kila ulicho nacho utakiacha. Sema amen.
Amen.
Nyumba nzuri utaacha, watoto wazuri utaacha, wanawake wazuri utaacha, heshima nzuri utaacha, hata fedha ulizo nazo hizo hutakwenda nazo utaziacha, na wakati mwingine zitafanyika kisu kwa watoto wako. Kila unachokifanya, tambua mbele yako kuna kaburi. Haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya! Hebu mtazamaji wangu unayesikia, jifunze kumwomba Mungu akuondolee kiburi. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, naomba niondolee roho ya kiburi, niondolee roho ya majivuno, niondolee roho ya kujikweza kwa damu ya Yesu Kristo. Niondolee hii roho Bwana, isiwe sehemu katika maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wapinga wenye kiburi, wapo wanyenyekevu leo. Watu wengi kanisani wamefilisika kwa sababu Mungu alipompa nafasi hata ya kuombea tu, basi anaona yeye ndiye amefika. Alipoomba mtoto akapona, kila anakokwenda anatoa ushuhuda huo, unajua Bwana alifanya hivi, unajua Bwana alifanya. Anataka kuwatishia watu ili wajue yeye anajua kuombea. Sikiliza, usiridhike na muujiza wa jana, jifunze kutafuta uso wa Mungu. Kila kilichofanyika mpe Mungu utukufu ili ajitwalie kwa mengine, maana Mungu anashughulika na watu wanaonyenyekea, kila wanaojikweza na waporomosha. Na ndio maana kuna watu leo wamekauka, walikuwa wahubiri wazuri, walikuwa waombeaji wazuri. Hata wewe mtazamaji unayenisikiliza, angalia hatua yako ya kwanza na hii uliopo. Umebaki na hadithi. Zamani zile tulipookoka, zamani zile tulipoenda mahali. Yesu anatakiwa wa leo, hatakiwa historia. Yeye ni jana, leo na hata milele. Ni mpya kila siku. Ya jana yametosha kwa siku yake. Tunataka mapya leo. Yesu amesema nina wewe. Na ndio maana hata kwenye kipengele cha kwanza nilichozungumza kwamba Mungu anasema na watu kama vile anavyoongea baba na watoto wake. Hata leo hii lazima ujiulize, Yesu amesema nina wewe. Kama wewe ni mtoto wa Yesu, Yesu amesema nina wewe. Sasa watu wanabaki na hadithi za ajabu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie, hakuna njia nyepesi ambayo Mungu anasema na watu kwa wepesi kama njia ya ndoto. Unaweza ukagoma kusikiliza neno la Mungu. Unaweza ukagoma kwenda ibadani. Unaweza ukagoma kwenda kwenye maombi. Unaweza ukagoma kwenda kanisani. Kuota utaota tu. Haijalishi umeokoka, Mungu atasema na wewe. Na ndio maana hata watu ambao hawasali, unakuta wewe umepanic, jamani, mwenzenu nilichoota leo, sijui nini, nimefukuzwa. No! Mungu anasema na watu wote. Na hii njia Mungu anasemaga na watu wasiomjua na wanaomjua. Hii njia Mungu anasema na watoto wake na wasio watoto wake. Kwa nini anasema na watu wote? Unajua Mungu ana sifa ya ajabu sana. Ni mvumilivu. Hebu sema Mungu ni mvumilivu.
Mungu ni mvumilivu.
Sema Mungu ni mvumilivu. Yaani kwambia mtazamaji wangu na msikilizaji, Mungu angekuwa kama watu, sijui nani ambaye angesimama. Lakini Mungu anavumilia watu wote na hajawahi nyamaza. Nataka unisikilize. Watu wengi wamepoteza miujiza yao kwa sababu ya kudharau watu. Watu wengi wamepoteza maelekezo ya Mungu kwa sababu ya kudharau watu. Ndio. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Nikuombe Biblia inasema hivi, Mungu husema na watu kwa njia ya ndoto, japo wale watu hawajali. Angalia, leo umeota ndoto, jana umeota ndoto. Nataka unisikilize.
They that wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up on wings like an eagle and soar. They shall walk and not get weary. They shall run and not faint. That's what happens when you. That's what happens when you wait. Oh, let's say, and they that wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up upon wings like an eagle and soar. They shall walk and not get weary. They shall run and not faint. That's what happens when you wait. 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 I encourage myself. I encourage my heart. That's what happens when you wait. That's what happens when you wait. My feet are standing on the solid rock. Yeah. My feet are standing on the solid rock. That's what happens when you wait. Yeah. You get a little stronger. Say that other way. They that wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up upon wings like an eagle and soar. They shall walk and not get weary. They shall walk and not faint. That's what happens when you wait. That's what happens when you wait. That's what happens when you wait. You start getting stronger. You start getting a little bit wiser. That's what happens when you wait. That's what happens when you wait. Oh, I receive the strength of the Lord. That's what happens when you wait. That's what happens when you wait. I receive His wisdom. I receive His courage. That's what happens. Oh, wait on the Lord. Wait on the Lord.
He will renew your strength.
He will renew your strength. So wait, wait, wait on the Lord. Yeah.
Lay down at your feet.
He will renew your strength. No matter what you're going through. Oh yeah, wait on the Lord, wait on the Lord, wait on the Lord.
We give you everything, Jesus.
We give you our trust again, Lord. He will be.
I won't be rushed by society.
Wait on the